Amu TV, the stories behind the scenes.
Mpenzi mtazamaji, hapa tuko mjini Lamu na nyuma ya hili jengo mnaloliona hapa ni Markaz Muadh Jannatun Naim, na tuko hapa ili kuelezea mradi huu vile unavyokwenda, kwa sababu sasa kutahitajika kufanya wakfu kwa sababu ya harakati za hapa kuweza kuendelea na kwa sababu matumizi pia vile vile ni mingi. Taweza kuwapeleka kila mahali muone mahali kama hapa vile kulivyo, na vile vile sababu ya kuweza kutaka ya kuwa na wakfu wake tofauti katika jiji la Mombasa, ili kuweza kama kutengeneza nyumba ile rent itaweza kulipia mahali kama hapa zile expenses ambazo zitakazoendelea hapa, kwa sababu hapa pia ni madrasa ambayo inafundisha watoto, wako hapa, wanalala hapa, wanakula hapa, kila kitu wanafanya hapa hapa. Kwa hivyo kuna umuhimu wa hawa watoto kupata huduma nzuri na kupata huduma mpaka tuwe na njia ya kuweza kutia pesa kuweza kulipa expenses za hapa. Na mpenzi mtazamaji, hili ni miongoni mwa darasa ambao hawa watoto wanasomea hapa, na kama mnavyoona alhamdulillah, kuna mafeni hapa ndani, kuna lights hapa ndani, kumaanisha kutahitaji stima, na stima kutahitaji basi vile vile kununuliwa kama token. Kwa hivyo ni kitu ambacho kitahitaji pesa za kuweza kununua kama token vile. Kwa hivyo ni lazima, yani mahitaji yake yatakuwa ni mingi kwa sababu ya ubora wake. Ni mahali kumetengenezwa kwa ubora wake zaidi, na vile vile walimu wakiweza kupata mishahara yao vizuri ili waweze kuwafundisha mayatima hao wetu. Vile vile kama mnavyoona kuna paka light, mara nyingine baada ya magharibi watoto huwa wako na somo la taalim, wengine wako na tahfidh al-Quran, na haya madeski kama unavyoona ni kidogo. Kwa hivyo kuna uwezekano ama umuhimu zaidi ya kuongezwa madawati kama haya ili watoto waweze kutosheleza, kila mtu aweze kuketi katika dawati lake. Hiyo miongoni mwao kuna viti pia zitahitajika. Kwa hivyo ni mambo ambayo ya kuongezeka, lakini yatahitaji fedha ili kuweza kununua vifaa kama hivi. Kama mnavyoona pia hili bao ambalo limewekwa kuwekwa vitabu hapa, limewekwa tu kwa sasa kulingana na uwezo ulioko, lakini kwamba mashallah darasa limejengwa vizuri, lakini baadhi ya vitu vya ndani vitahitaji usaidizi ili kuweza kupata vifaa vizuri zaidi na hawa watoto wapate kufaidika zaidi na kuketi katika mandhari mazuri kama wanafunzi wengine.
Naam, na hiki ni chumba ambacho mtu ataweza kutumia, lakini ni wanawake peke yake hii sehemu ya kuja. Kwa hivyo wanawake ndio wanaweza kuja. Unaweza pengine utaka kuja tu kupumzika, unaweza kuja kupumzika hapa, kitanda hiki kizuri kama mnavyokiona. Kisha kuna pesa ambayo utakuwa unalipia kama kukodisha vile kwa muda, ambapo hizo pesa bado zitaingia katika mradi huu ambao unaendelea hapa.
Naam, kama mnavyoona hapa mahali nilipokaa ni mahali pa starehe pia. Hii ni swimming pool ambapo watoto hawa pia wanatritiwa kama watoto wengine, wakipata nafasi na kuja kuogelea hapa. Mbali na hapo, hii sehemu pia kwa wale ambao watakuwa wanapenda kuja swimming pool kuogelea, basi pia hapa Jannatun Naim kuna uwezekano wa wewe kuja na ukalipia, wewe na familia yako, wewe na marafiki zako, mkaogelea hapa siku mzima na mkimaliza mkaenda zenu kwa pesa tu kidogo. Kwa hivyo itakuwa vizuri iwapo una familia yako watakuja mahali kama hapa, basi unakaribishwa. Na pesa hii tukumbuke, tukiipata ama ikipatikana, mtu akija hapa akitoa ile pesa, bado inaingia kusaidia mayatima hawa wetu, ambayo inawasaidia pengine katika upande wa chakula au mambo mengine. Kwa wale ambao watakuwa wanapenda kuja hapa swimming pool, basi mwakaribishwa sana.
Naam, na hapa ni dining kwa sasa ni mahali ambapo kunapikwa chakula hapa, watu wanakula, na nafasi kama mnavyoiona mashallah ni kubwa, na huku ndo mahali pa wenye mchezo wa meno. Chakula huandaliwa huku.
Mpenzi mtazamaji, Kama mnavyoona pia hapa, hii ni hall. Watoto mara nyingine ikiwa na sherehe zao hapa hapa, ikiwa na msabaka mdogo hapa hapa ufanya hapa. Lakini vile vile iwapo mutahitaji mahali kama hapa kuja kufanya pia mkutano, mnakaribishwa, mtaweza kuelezewa zile mbinu za kuja kufanyia mkutano mahali kama hapa. Ni mahali pazuri pakubwa, mashallah. Feni ziko, madirisha yako, stima iko. Kwa hivyo ni mahali pazuri kwa kusema lile ukweli, na nafasi ni mzuri mashallah.
Hii ni project kuonesha vile ilivyo, ukubwa wake, na vile vile ni kwamba itahitaji kuwa na wakfu Mombasa, ili wakfu kijengwa kama nyumba yani, kisha ile rent yake ndio itaweza kulipia expenses za hii project. Kwa hivyo kuchangia kwako itaweza kusaidia pakubwa hawa watoto kuweza kupata elimu na kuendelea katika maisha yao, na vile vile project hii itaweza kuendelea. Pesa ile ambayo itakayopatikana kwenye ile wakfu itaweza kulipa walimu wa pale madrasa na expenses zingine kama chakula na mengineo. Kwa hivyo ukitaka kuweza kuchangia, basi pia weza kuchangia kupitia hii akaunti ya bank ambayo nitakuletea hapa. Utachangia kupitia hii akaunti ya bank ili zile pesa zikiingia iweze kuanza kutayarisha mradi wa wakfu katika mji wa Mombasa.
Amu TV, the stories behind the scenes.